ATG, plundering hell and setting the captives free.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu. Ni matumaini yangu ya kwamba ujumbe huu utakuwa wa baraka katika maisha yako. Majina yangu ni Reverend Alex, ninahudumu chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Francis Musili wa ATG Deliverance Ministry, na ni matumaini yangu utaenda kubarikiwa na utaenda kusaidika, na pale mwisho tutakwenda kuomba pamoja nawe, na Bwana akubariki sana unapotazama ujumbe huu.
You are watching Deliverance Hour.
Moto ndio inashuka, moto inashuka, moto inashuka juu yako katika jina la Yesu. Kuna roho ya shetani inachomeka, kuna jini inachomeka, kuna uchawi unaharibiwa katika jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, choma uchawi, choma uganga katika jina la Yesu Kristo. Maroho za uganga, maroho za uchawi, maroho za uganga, maroho za uchawi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Fungua maisha yake katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Fungua maisha yake katika jina la Yesu. Maroho za kukuaibisha nitazikamata kwa moto, nazikamata kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, ondoka kwa mwanamke, chomeka na moto, chomeka na moto, piga nduru shetani katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, ondoka, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uwezo wa Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako jina la Yesu Kristo. Ondoka katika maisha yake, chomeka na moto, ondoka, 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 chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Bwana wetu yako, uwezo wa Bwana wetu yako, uwezo wa Bwana wetu yako, uwezo wa Bwana wetu yako. Bwana abadilishe maisha yako, Bwana yabadilishe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana yabadilishe, Bwana yabadilishe. Kilichofunga huyu ninakichoma na moto, nakichoma na moto, nakichoma na moto. Kifungo kilichofunga mke huyu, kilichofunga mke wake, kilichofunga maisha ya mwanaume huyu, naichoma na moto, naichoma na moto, naichoma na moto. Vunjika, vunjika, fungua familia katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu za Bwana juu ya maisha yako. Ninakamata, ninakamata mkono wa anga aliyokamata maisha yako. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Fungua katika jina la Yesu Kristo. Vunja, vunja nyororo, vunja nyororo, nyororo ya shetani, vunja nyororo ya uchawi katika jina la Yesu Kristo. Ninaivunja, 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 ninaivunja. Vunjike, ivunjike, ivunjike, ivunjike katika jina la Yesu. Ivunjike katika jina la Yesu. Ivunjike katika jina la Yesu. Achilia maisha yake, achilia katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, ondoka, chomeka na moto, ondoka katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka, ondoke, ondoka haraka, ondoka haraka. The name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue. Taka utume moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moja, mbili, chomeka na moto, chomeka na moto, tuma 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 moto kwa maisha yake. Fungua katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, tuma moto, tuma moto katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Ondoka, ondoka, chomeka na moto, ondoka, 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 achilia, chomeka na moto, tuma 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 moto, chomeka na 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 moto, ondoka, achilia katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, saidia mama, chomeka na moto, chomeka na moto, tuma moto, moja, mbili, mbili, tatu, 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 Ondoka, ondoka, chomeka na moto, chomeka na moto, ondoka. Come out of my life. Release the life. Vunja, vunja kazi ya giza. Fungua maisha yake, fungua maisha yake, fungua katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Moja, mbili, tatu. Out. Ondoka, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka utoke, piga nduru utoke, piga nduru utoke, piga nduru utoke, shetani. Haraka, haraka, haraka utoke.
Loose your grip in Jesus' name. The name of Jesus.
Fungua familia yake, fungua familia yake, fungua katika jina la Yesu. Ondoka, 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 roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya uchawi katika jina la Yesu Kristo. Na kuamrisha fungua, fungua katika jina la Yesu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Get out of my life.
Jesus' name.
Na kutangazia kufungua, fungua, fungua mwanaume, fungua katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto. Toka ndani ya mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 achiliwa, achilia haraka. Chomeka na moto, chomeka na moto. Umejificha wapi? Eh? Umejificha wapi ndani yake? Umejificha wapi? Wapi umejificha? Umejificha wapi? Wapi? Kwa kifua. Kwa kifua. Haya, anza kutoka. Anza kutoa vitu vyako. Anza kutoa vitu vyako. Chomoa vitu vyako. Chomoa chini. Chomoa chini. Chomoka katika jina la Yesu. Chomoka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto utoke. Ondoka ndani yake. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Achilia katika jina la Yesu. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Moja, mbili, tatu. Come out of my life. Chomeka na moto. Achilia. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Chomeka na moto. Ondoka. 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 Harakisha kutoka. Harakisha kutoka. Harakisha kutoka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto utoke. Ondoka. Ondoka. Ondoa vitu vyako umeweka wapi? Wapi? Kwa tumbo. Wako wangapi?
Wako wangapi?
Wako wangapi? Toa vitu vyako. Toa vitu vyako katika jina la Yesu. Ng'oa zote. Ng'oa zote vitu vyako mahali umeweka. Chomeka na moto utoke. Itumie moto. Itumie moto. Moja, mbili, tatu. In the name of Jesus.
Ondoka na wewe.
Paka. Roho ya paka. Roho ya paka. Ondoka. Ondoka roho ya paka. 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 Ondoka. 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 Get out. Ondoka. Haraka. Moja, mbili, tatu. Paka uame. Paka ulio ndani yake uame. Mashetani ya kumfanya kama anazaa. I command that pain to go.
Jesus name.
Mauti utoke. Toka mauti. Toka roho ya mauti haraka. Haraka utoke. Chomeka na moto. Chomeka na moto.
Achilia maisha yake. Chomeka utoke. Chomeka utoke. Moja, mbili, tatu, tatu, nne, tano, sita, saba. Ondoka ndani ya mwanamke. Ondoka ndani ya mwanamke. Ondoka. Ondoka. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Nasema tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Chomeka na moto. Ondoka katika maisha ya mwanamke. In the name of Jesus. Ondoka. Ondoka ndani yake. Ondoka maishani mwake. Jini ndani yake. Haya, toka. Toka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Utaenda, sema utaenda. Chomeka na moto. Moja, mbili, tatu. In the name of Jesus, I come against every evil plantation. I uproot you now. Ondoka. Nasema ondoke. Ondoka hapa. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto, toke. Come out of my life. Jini. Kazi yako ni gani hapa? Kazi yako ni gani hapa? Eh? Sema. In the name of Jesus, speak out. Haraka. Haraka utomeke na moto. Chomeka utoke. In the name of Jesus. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
You are watching Deliverance Hour.
Nipo na vitabu vingi ambazo nimeweza kuandika, ambapo unaweza ukatuma, ukaweza kunipigia simu au ukanitumia pesa zako kwenye M-Pesa kama uko mbali sana. Na wewe ambao huwezi kufika kanisani unaweza kunitumia kwenye namba hiyo iko hapo chini kwenye skrini yako. Na najua kwamba utaenda kupata vitabu vyako. Ukituma wewe uniambie tu uko wapi, nitakutumia, alafu nitakufahamisha kwamba nimekutumia kwenye gari gani. Hata kama uko ng'ambo, nimeshatuma vingi vitabu. Na kwa hivyo wewe ukisha nitumia pesa zako kwenye M-Pesa haitakuwa na tatizo, nitakutumia vitabu vyako mahali popote ulipo. Iko na kitabu ambacho kinaitwa Created to be Fruitful, kitabu kizuri sana ambacho kimesaidia watu wengi ambao wamekuwa na hali ya utasa katika maisha yao na wakaweza kuona Mungu akiwasaidia kupitia yale mafunzo na kanuni zile nimepeana pale. Kuna kingine kinaitwa My Destiny Arresters Must Die. Pia ni kitabu kizuri ambacho kimesaidia watu wengi sana ambao wamepigwa na nguvu za uchawi na kuweza kufinyiliwa na nguvu za uchawi, na nikaweza kuonyesha jinsi vile ambavyo wanaweza wakasaidika kuweza kufunja zile ngome za uchawi. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Overcoming Marriage Destroyers, zile maroho zinaharibu ndoa, na hiyo kitabu nakiita 3 in 1. Ni kitabu ambacho kimeadvise wanarika sana kwa jinsi ya kuingia katika ndoa, na wale ambao wako kwenye ndoa vile wanaweza kuishi vizuri, na pia wale ambao wana watoto jinsi wanaweza kuwa raise watoto wao katika njia ya kiungu. Pia kuna kingine nakiita Demons Must Surrender, is also a very powerful book na kinaweza kukusaidia sana. Pia kina prayer points zingine kali sana ambao inaweza kukusaidia sana kuweza kuomba na zile prayer points. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Identifying and Breaking Curses of Your Bloodline. Ni kitabu ambacho kinakusaidia kuweza kuelewa kuvunja laana za ukoo zile zinafanya kazi katika maisha yako.
You are watching Deliverance Hour.
Moja, roho iliyofunga mawazo yako ninaichoma na moto katika jina la Yesu. Ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto, chomeke na moto katika jina la Yesu. Choma moto, choma moto, choma moto, choma moto katika jina la Yesu Kristo. Moto ndio juu yako, moto iko juu yako in the name of Jesus. Mandoto zile zinakukujianga kwa kukuta na watu waliokufa, watu waliokufa wanaokukujianga katika ndoto. Bwana anakutenganisha, Bwana anakutenganisha katika jina la Yesu. Sema.
Bwana Yesu, nitenganishe na watu waliokufa katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeinua mikono yako, kuna uwezo unashuka juu yako. Unaanza kutenganishwa na babu yako, unaanza kutenganishwa na nyanya yako, maisha yako ikaendelee. Achilia moto, kifungo chako kinaokufunga kupitia nyanya na babu yako waliokufa na wazazi waliokufa, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Moto ndio hiyo katika jina la Yesu, inakwenda kwenye makaburi zao, inakwenda na kukufungua katika jina la Yesu. Hata kama walikulaani wakakufa, ninaachilia moto. Kuna mwanaume kabisa maisha yako imefungikia kule, lakini moto wa Bwana unakufungua katika jina la Yesu. Unajaribu katika ndoa, unapata kwamba hauwezi ukaendelea katika ndoa. Unaweka biashara, hakuna kitu kinaendelea, maana walikulaani wakakufa. Sema Bwana Yesu, laana ya watu waliyekufa ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto. Ndio inachomeka laana hiyo, inavunjika laana hiyo ya ukoo aliyoacha amekulaani, aliyeacha amelaani watu wenu, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Punja laana hiyo, leta huyo katika jina la Yesu. Kuna uwezo unashuka juu yako, chomeke na moto, chomeke na moto wa pili yako hapo. Punja hiyo laana ya watu walioenda makaburini na wanakusumbua, ninaachilia moto, ninaachilia moto, chomeke na moto, chomeke na moto, chomeke na moto, chomeke na moto. Ninaipunja hiyo laana, ninaipunja hiyo laana, ninaipunja hiyo laana yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu watatu ambao ukijiachilia hiyo roho itakuachilia milele. Maana nyanya yako hata kama alienda kaburini na alifunga maisha yenu na akasema kwamba hamtaendelea na hamtaoleka, hamtapata chochote, hata kama alisema, ninasema kwamba kuna nguvu iliyomfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Hiyo spirit itakufungua katika jina la Yesu Kristo. Na hao watu watatu wako katikati yetu. Wewe ni kupenda kwako ujiachilie. Hebu sema Bwana Yesu, roho ya watu waliyekufa, laana niliyolaaniwa na watu waliyekufa katika jina la Yesu ikavunjike, ivunjike, ianze kuvunjika. Ninasema ianze kuvunjika. Laana hiyo ya umasikini walioacha wamezungumza kwenu, ninaikamata na moto, ninaikamata na moto. Roho hiyo ya kutooleka walioacha wameachilia, ninaikamata na moto, ninaikamata na moto. Mapepo ya kutofanikiwa katika maisha, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto katika jina la Yesu Kristo. Ninapunja hiyo maneno katika ulimwengu wa rohoni, ninaipunja hiyo maneno katika ulimwengu wa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo juu yako katika jina la Yesu, ibomoke, ibomoke katika jina la Yesu Kristo. Sitang'ang'ana tena katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeweka mikono yako juu, kuna moto inakushukia, inakuondolea hiyo roho ya kung'ang'ana. Hata kama ni pesa zako zilizikwa, hata kama ni pesa zako za makaburini, katika jina la Yesu Kristo, roho hiyo ya kung'ang'ana ninaitishia moto katika jina la Yesu, inakufungua katika jina la Yesu. Kifungo cha pesa kilichofunga pesa zako, ninaachilia moto. Bwana aanze kukufungulia kisima chako, Bwana akufungulia kisima chako, Bwana akufungulia kisima chako, kisima chako kianze kufunguka. Ninaachilia moto, ninaachilia uwezo. Fungua kisima chake, fungua kisima chake cha biashara, fungua kisima chake cha biashara. Moto ndio hiyo, moto, moto ndio hiyo katika jina la Yesu. Kisima cha biashara, kisima cha biashara, kisima cha biashara, kisima cha kupata kazi kipunguke katika jina la Yesu. Pata kazi yako, pata kazi yako. Mashetani mliowakalia, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Chomeka na moto, chomeka na moto, pungua uwezo wao wa mapato, chomeka na moto, chomeka na moto, pungua biashara zao. Ninakamata nguvu zako, ninakamata uwezo wako, ninakamata mamlaka yako. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unafunguliwa kazi ya mikono yako inafunguka, inafunguka. Moto wa Bwana, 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 moto wa Bwana katika jina la Yesu. Moto ndio inashuka, moto ndio inashuka, moto ndio inashuka, inakuondolea hiyo mateso, inakuondolea ya kisirani katika jina la Yesu Kristo. Ichomeke na moto, ichomeke na moto, ichomeke na moto, ipunguke maisha yako, ipunguke mikono yako, ifunguke kazi ya mikono yako iachiliwe katika jina la Yesu. Pesa yako ikusaidie kuanzia leo, pesa yako ikusaidie kuanzia leo, pesa yako ikusaidie kuanzia leo, in the name of Jesus. Pesa yangu inanisaidia.
Nitatunua vitu vyangu na vitadumu, vitaleta faida katika jina la Yesu. Wako watu watatu ambao Mungu anakushukia kwa njia spesheli na anakufungua, na kuanzia leo pesa zako zitakusaidia. Maroho yale yamefanya pesa yako isikusaidie. Ukinunua kitu kinaibiwa, ukinunua vitu vyako vinaibiwa, lakini nasema ya kwamba hiyo roho inakatika, inakatika katika jina la Yesu. Kuna uwezo unashuka juu yako, kuna moto unakushukia, kuna moto unakufungua katika jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto juu yako, ndio hiyo moto juu yako, ndio hiyo uwezo juu yako, ndio hiyo anointing inashuka juu ya maisha yako. Uwezo wa Bwana ushuke. Bwana angusa maisha yako, Bwana angusa maisha yako. Maroho yaliyotoboa mifuko yako, maroho yaliyoleta roho ya wizi katika jina la Yesu. Nasikia hiyo spirit iko na watu watatu ambao maisha yako unaibiwa tu, unaibiwa, ukinunua kitu kinaibiwa. Hiyo ni roho umerushiwa, na ni leo ni lazima ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya kuibia watu hawa, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Roho hiyo ya kuibiwa pesa zao, roho hiyo ya kuibia pesa zao, roho hiyo ya kuibia vitu vyao wanaonunua, moto iko juu yako, moto iko juu yako, moto iko juu yako. Hautawatawala tena pesa zao, hautakalia tena utajiri wao, hautakalia tena katika jina la Yesu. Hautakaliwa, hautakaliwa. Kuna mtu unaachiliwa katika jina la Yesu. Hautakaliwa tena, hautakaliwa tena, hautakaliwa tena, hautakaliwa tena, hautakaliwa tena katika jina la Yesu. Ulilaaniwa na mama yako na akasema kwamba hautawahi jisaidia na pesa yako, nami natangaza hiyo laana inavunjika. Ninaipunja hiyo laana ya mama katika maisha yako, katika pesa zako ukajisaidie katika jina la Yesu. Vunjika hiyo roho, vunjika hiyo laana, ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, laana ya mama iliyonikalia leo ni lazima iachilie, ni lazima iachilie katika jina la Yesu. Laana ya mama ni lazima iachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio hiyo uwezo wa Bwana unapunja hiyo maneno katika ulimwengu wa rohoni katika jina la Yesu. Laana hiyo ya mama nataka kuitangazia ya kwamba haina uwezo, ninaenda kubomoa kazi yake, ninaibomoa katika jina la Yesu. Leta hiyo katika jina la Yesu Kristo. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, ninaibomoa katika jina la Yesu. Bomoka, bomoka katika jina la Yesu, bomoka katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto katika jina la Yesu Kristo. Laana hiyo ya mama ninaenda kuitangazia haina uwezo, ninaitangazia kuanzia leo itakuachilia na pesa yako itakuwa ya msaada. Wewe roho wa ukame, niachilie, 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 niachilie. Katika hao kuna watu wawili bado hiyo roho ya ukame ilitumia roho ya ugonjwa katika maisha yako. Pesa zako haziwezi kukusaidia, maana unakaa na magonjwa kila wakati, ikiingia mikononi inapita hospitali. Hiyo imekuletea roho ya ukame, maana ujisaidii na hiyo pesa. Sema Bwana Yesu, roho hiyo ya ukame iliyoleta ugonjwa iachilie, iachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio hiyo uwezo wa Bwana, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Wewe roho ya ukame ulioleta ugonjwa ndani ya maisha ya huyo mwanaume na huyo mwanamke, ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo pesa zake hazitakuliwa na hospitali, kuanzia leo pesa zake hazitakuliwa na madawa. Ninaachilia moto katika jina la Yesu. Moto ikoshuke, moto shuka juu yako, moto shuka juu yako, moto shuka juu yako. Madawa kuanzia leo ninakukomesha katika jina la Yesu. Roho ya madawa ninakukomesha, hautakula pesa yote. Ninaachilia moto. Wewe ni jini uliyeko ndani yake. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Chomeka na moto, chomeka na moto. Hautakula pesa yake, hautaikula tena katika jina la Yesu. Hautaikula tena, hautaikula tena, hautaikula tena. Ninaachilia moto, ninatangaza hautakula pesa yake tena, ninatangaza utakula pesa yake tena. Roho ya ugonjwa, hata kama umejificha wapi, ninakutumia moto, ninakutumia moto, ninakutumia moto, ninakutumia moto katika jina la Yesu. Chomeka na moto, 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 chomeka na moto. Ondoa ugonjwa yako, ondoa ugonjwa yako. Tumegundua wewe ni pepo, tumegundua wewe ni jini, tumegundua wewe ni uchawi. Pungua.
Itoke, uachilie pesa zake milele na usizione tena, usizione tena.
Hebu gusa uso wako, tusema Bwana Yesu,
hapa kwenye uso yangu chochote kilichopandwa kichomeke na moto, kichomeke na moto, kichomeke na moto. Anza kuama, anza kufungua uso yangu katika jina la Yesu. Achilia sura yangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ndio hiyo moto juu yako, ndio hiyo moto juu ya utosi wako, ndio hiyo moto juu ya uso yako. Ninaachilia moto katika jina la Yesu. Roho hiyo ya kukataliwa ninaichoma na moto, naichoma na moto, naichoma na moto. Roho ya kukataliwa katika ndoa yake, roho ya kukataliwa na wachumba wake, naichoma na moto, naichoma na moto, naichoma na moto, naichoma na moto, na moto. Leta hiyo mwanaume, chomeka na moto, chomeka na moto, na kurushia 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 moto. Achilia uso, achilia uso yake katika jina. Tuma moto, tuma moto hapa, tuma moto, tuma moto, tuma moto katika jina la Yesu. Tuma moto, nasema tuma moto, chomeka na moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moja, moja, mbili, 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 tatu. Nasema utume moto, tuma moto, tuma moto katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, funguliwa, fungua katika jina la Yesu. Achilia mwanamke, achilia maisha yake. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, punguka, punguka, punguka. Wewe kisirani, chomeka na moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moja, mbili, tatu. In the name of Jesus. Kisirani avunjike, chomeka na moto, fungua mwanaume, fungua mwanaume, fungua mwanaume, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto.
Huyo amewekwa roho ya kutangatanga ovyo ovyo.
Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, ondoka, ondoka, ondoka katika jina la Yesu. Roho ya kutangatanga mahali popote usiposaidika, chomeka na moto, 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 chomeka na moto. Nasema tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, fungua mwanaume, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, achilia mwanaume katika jina la Yesu Kristo. Maroho za wanyama wa msituni, chomeka na moto, chomeka na moto. Maroho za nyoka, chomeka na moto, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, ondoka, chomeka na moto, tuma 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 moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, ondoka katika jina la Yesu. Chomeka na moto, ondoka, chomeka utoke, chomeka utoke, chomeka utoke, chomeka utoke, chomeka, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Kuja hapa mapepo waliokalia mwanaume, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, moto juu yako, moto wa juu yako, fire is on you. Chomeka na moto, chomeka na moto, piga neno toke, achilia katika jina la Yesu. Tuma moto, unaenda, unaenda, choma moto, chomeka na moto, moja, mbili, tatu, fungua destiny yake
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Chomeka na moto, funga maisha yake, funguka, chomeka na moto, chomeka na moto. Haya basi, unafunguliwa katika jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, achilia maisha yake, chomeka, achilia maisha yake, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, ondoka. Umejificha wapi? Umejificha wapi ndani yake? Moja, mbili, tatu.
The name of Jesus.
Chomeka na moto, chomeka na moto, tuma moto kwa mwanamke, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Moja, mbili, tatu.
Alice utasema.
Haya basi.
Alice utasema.
Amefungwa, amefunguka. Basi ameshika kuanzia leo.
The name of Jesus.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. The name of Jesus. The name of Jesus. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Ondoka. Ondoka katika jina la Yesu. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Ondoka. Ondoka. Ondoka katika jina la Yesu. Chomeka na moto. Chomeka utoke kwa wanaume.
Hakuna mtu wa hii dunia atanitoa kwa Yesu.
Basi.
Sio mtu wa dunia. Mtu wa dunia.
Basi asikutoe.
Sio mtu wa dunia.
Haya basi.
Mimi natoka Kenya.
You are free.
Natoka Kenya.
You are free.
Amen.
In Jesus name. Lia zaidi. Lia zaidi utoke. Chomeka na moto utoke. Mbili, tatu. Get out of his life. Chomeka na moto. Fungua mwanamke. Fungua mwanamke. Chomeka na moto. Chomeka na moto.
Na kwa mganga.
Ukapewa nini?
Nilipewa dawa. Nipewe bwana wake wa miaka 8 muache. Alafu anirudie.
Alafu amrudie.
Mimi naitwa Alice Wairimu.
Ulifunga yeye wapi?
Nilichukua hiyo pesa, nilidanganya ni ya kununua nguo ya uniform ya watoto. Nikaenda Kibera. Huyu msichana ameteseka tangu Christmas.
Christmas. Kweli? Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Hatuwezi kukusamehe. Utakia.
Wacheni nimsamehe.
Fungua maisha yake haraka. Fungua ndoa yake haraka. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa yake. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Moja. Mbili. Tatu. The name of Jesus. Haya basi umesamehewa makosa. Unataka kusamehewa makosa? Umesamehewa makosa. Ondoka. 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 Haya, funguliwe. Freedom, Jesus name. Haya, simama. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Simama hapa. Hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Douglas Mayogi.
Titus?
Douglas Mayogi.
Hii inakusumbua.
Mimi hata sijui.
Hujui kwa nini?
Tangu bibi yangu aende kuna shida kubwa sana.
Tangu bibi yako aende kuna shida. Shida ni gani? Hasa ni kupata kazi ni ama ni ya mawazo?
Niko na mawazo mingi. Hata naonanga sitoshi kwa hii dunia.
Mawazo mengi. Ha?
Saa ingine nafikirianga niende kwa barabara gari nikanyaga nitoke tu.
Sasa naota usiku.
Naotanga kama amekuja lakini simuonangi.
Unaotanga kama amekuja muonangi? Akuja katika jina la Yesu. The name of Jesus. The name of Jesus. Amrisha hiyo uvimbe. Iwe ni ya majini, iwe ni ugonjwa ya kawaida. Na iamrishe yeyuke. Yeyuka. Yeyuka. Melt in the name of Jesus. Yeyuka. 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 Yeyuka katika jina la Yesu Kristo. Na uvimbe iyame milele.
Yeah.
Kuwa inatembea. Sasa imetoka hapo imeenda chini. Iambie wewe uvimbe utarudi chini tena.
Hiyo uvimbe
Na utazunguka kwa mwili yangu.
Na utazunguka kwa mwili
katika jina la Yesu. The name of Jesus. Na kuhamisha ndani ya hiyo mwili.
Kwa majina naitwa Mary.
Shida yako ni nini?
Shida yangu kwa maisha yangu hata sifanikiwi kitu. Hata nikipanda tu hata mboga sifuni hata kitu chochote, hata bwana wangu apate pesa.
Akapata pesa. The name of Jesus. Mkapata pesa.
Hivyo kuoleka ni shida.
Bwana akufungue. Nawe?
Mimi huwa ninafanya biashara na nikipatia hao wenzangu pesa zangu hawatakangi kunipatia.
Kuanzia leo akakupatia jina la Yesu Kristo. Nawe?
Ni bwanangu amezoea kuniletea wanawake kwa nyumba.
Kwa nyumba yako?
Huyo ni wa pili mwenye nimeacha leo. Wa kwanza nilitandika kaenda, wa pili nikaambia Mungu nipiganie.
Huyo amekushinda. Au umeona hiyo weight ukaona huyu si mwezi.
Sitaki kujipigania raudi, nataka Mungu anipiganie.
Nafungua hiyo mapepo.
Nafanya kazi silipwi, sipati pesa zangu, alafu magonjwa kwa nyumba.
Enda ukapate. Na roho ya magonjwa iyame.
Shida ni Mamangu alilaniwa na babake.
Alilaaniwa na baba yake.
Akamwambia asiwahi olewa. Watoto wako wasiwahi oa. Sasa mimi nilioa. Sasa venye nilioa. Okay, bibi yangu akaniambia ati anaenda kusalimia kazini yake. Akaenda, tukamaliza kukulizi tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 hapo akaenda kusalimia kazini yake. Sasa akaenda, venye alienda, mimi ninapiga tu simu namsalimia ukacha, ananiambia tu ako. Sasa juzi nilipoendelea kupigia kazini yake, akaniambia alitoka usiku na vitu zake zote hajawahi muona.
Akaenda.
Akaenda. Sasa sijui mimi mahali penye hapo.
Na yeye ana simu sasa.
Na yeye hana simu. Sijui sasa mahali penye alienda na mimi sijui nifanye aje.
Hiyo ndio laana ya wazazi naipunja. Punjika katika jina la Yesu Kristo. Na mboma yako irudi.
Pastor, wakati nilikuja hapa uliniombea na biashara yangu nimefunga ya hoteli. Na nikakuja hapa ukaniombea na ikaanza kuendelea vizuri na kukafika wakati wateja wakapotea wote.
Tena?
Sasa nikawa nalipa tu mfanyikazi, sukuka, sioni kitu mpaka nikafunga.
Na saa hizi. Sasa umefunga?
Sasa nimefunga mwezi wa 11 na nikawa mgonjwa, nikaanza kufura miguu, nikaanza kuwa na magonjwa, sasa nikafunga, sasa nimefunga tayari.
Sababu uliendewa na roho yako ya kufanya biashara ikaibiwa. Chomeke na moto. Chomeke na moto. Fungua maisha yake. The name of Jesus. Hata miguu yake ifunguliwe. Magonjwa mliokuja na hiyo visirani vya kufunga biashara na wafunja. Punja hiyo kisirani katika jina la Yesu Kristo. Anafungua biashara. Ukapate kufanikiwa, ufungue biashara tena kwa jina la Yesu. Nawe? Nawe?
Ni shida yangu ni kazi yangu ya mikono. Nikienda kufanya biashara na pesa haizidi ngili 10. Nikiwa nazo sitaenda sikiisha moja moja, hakuna kitu naenda kufanya nayo. Kitu kingine ni roho ya kukataliwa. Mother in law kuna wakati aliniambia anaomba Mungu niolewe mahali nitakaochekelewa kama mtu amejipupulia. Sasa nikamwambia Mother in law.
Mother in law.
Nikamwambia hiyo maombi unaomba haitafika kwa Mungu, bali unaombea watoto wako, but sio mimi. Sasa kutoka hiyo wakati mi kutoka nizaliwe mi ni mtu wa kupendwa na kila lika. Nikifika tu nyumbani watu wanajaa. Kutoka hiyo wakati na yeye hapendi watu kwake. Ikaenda nikaa nachukiwa hata kwa maploti, hata nikijificha kwa nyumba utaona tu mtu anajitokeza huko ananiletea tu nuksi za bure tu. Sasa kutoka hiyo wakati nikaanza kuona ni kama kuna kitu ilihappen. Hata mzee inafika mahali ananiambia akikuja saa ingine akiniangalia anaona tu kama mimi ni umbwa, yani anitaki.
Anaona kama wewe ni umbwa.
Alafu kazi yangu nikienda tu kufanya biashara inatokezea nuksi tu. Hiyo biashara huyo mwenye kunikondesha hapo ataanza tu kunigombanisha bure. Naenda tu hivyo customers inapotea, unaona tu customers inakuepa tu, unashindwa ni nini inahappen.
Na kufungulia kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Maroho zile zilitumwa kwako za kisirani na kuchukiwa na kutukanwa, in the name of Jesus Christ, inaenda kuifunja na naenda kufungua kazi ya mikono yako. Mashetani na laana za mother in law, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto katika jina la Yesu Kristo. Punja laana ya mother in law, ondoka, ondoka. Fungua kazi ya mikono yake, fungua kazi ya mikono yake na mzee. The name of Jesus, chomeka na moto, chomeka na moto katika jina la Yesu Kristo. Fungua, fungua kazi ya mikono yake, fungua kazi ya mikono yake. In the name of Jesus.
You are watching Deliverance Hour.
Anointing ya Roho Mtakatifu iweze kunishukia sasa. Anointing ya Roho Mtakatifu iweze kunishukia sasa katika jina la Yesu Kristo. Anointing ya Roho Mtakatifu inguza maisha yangu. Anointing ya Roho Mtakatifu inguza maisha yangu na ibadilishe maisha yangu katika jina la Yesu. Nyinyi mapepo mnaonisumbua, nyinyi mapepo mnaonisumbua, nyinyi mapepo mnaoniandama, nyinyi
Mapepo mnaoweka magonjwa ndani ya mwili wangu, mwanze kuhama, mwanze kuhama, mwanze kuhama. Ndio hiyo uwezo wa Bwana, ndio hiyo uwezo wa Bwana. Ninaachilia uwezo wa Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana. Nakamata nguvu za mashetani, nakamata nguvu za uchawi, nakamata mapepo yaliyokamata maisha yako. Uwezo wa Bwana ukushukie, uwezo wa Bwana ukushukie. Kuna uwezo unashuka, kuna uwezo unashuka. Kuna mapepo yanachomeka na moto, kuna mapepo yanachomeka na moto. Majini yaliyokamata maisha yako, majini yaliyokamata maisha yako, yaliyokamata maisha yako. Ninaachilia uwezo wa Bwana, ninaachilia uwezo, ninaachilia uwezo, ninaachilia uwezo, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ndio moto inakunguza, ndio moto inakunguza, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto inavunja, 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 inavunja laana ya nyanya yako, inaivunja, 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 inaivunja. Moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo katika jina la Yesu. Laana hiyo inakatika, laana hiyo inakatika, laana hiyo inakatika. Naikata, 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 naikata. Choma moto, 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 choma moto. Piga nduru laana utoke. Kata hiyo laana katika jina la Yesu. Katika, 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 katika jina la Yesu Kristo. Laana hiyo katike, laana hiyo katike, laana hiyo katike.
You are watching Deliverance Hour.
Chomeka na moto. Fungua, ondoa, ondoa visirani hizo za mama katika jina la Yesu. Fungua maisha yake. Punja hiyo laana, punja, punja hiyo laana, punja hiyo laana,
na watoto wake wakuwe timamu katika jina la Yesu Kristo. Ni nini shida yako?
Laana ya mama.
Mama alikulaani.
Nilisema watoto wenye wote nitazaa ni kwetu hawatafaulu.
Ukiwaita kwenu? Kwa nini?
Sijui, na nilikuwa na mtoto na akafariki last year. Na alikuwa anakutwa na mapepo kila siku, na hizo mapepo bado zinakutanga, zinapiga nyumba usiku.
Kupiga?
Na hata sina nangi tena tumbo kutoka nizae ni kama kuna vitu zinatembeanga ndani.
Fungua. Fungua maisha yake. Fungua uzao wake. Fungua uzao wake. Na hiyo mashetani mnaokuja kupiga nyumba kuanzia leo, na watangazia hamtakuwa na nafasi katika nyumba yake tena.
Shida yangu ni babangu aliachana na mama na wako na 10 years. Hawajai, wanapigiana simu lakini mimi sijai muona. Lakini kuanzia jana vile nimekuja deliverance hapa, nilipigia babangu tukaongea na yeye, aliniambia nimtumie pesa na nikamwambia kuja tutembelee juu aliachana.
Basi akuje nyumbani.
Yangu napataka mimba zinaharibika. Nikipata mimba ikienda miezi 3, 4, 5, 6 hata 7 inaharibika.
Mashetani ya kumiskari, ondoka, ondoka. Nabomoa makao yenu ndani yake, nabomoa makao yenu. Chomeka na moto, chomeka na moto. Majini ya kukula watoto wake, ondoka, ondoka, ondoka. Chomeka na moto, chomeka na moto katika jina la Yesu Kristo. Fungua hapa, fungua hapa, ondoka kwa makao yenu. Kuanzia leo msionekane. Nawe?
Mimi tangu nipate huyu mtoto alikuwa mzima, lakini imefika tu mahali kama amefikisha miaka 2 vitu zinamnyonga tu, anaweza zirai kwa siku mara 9. Na ukienda hospitali hakuna ugonjwa.
Kuzirai kwa siku nzima moja mara 9.
Anazirai anatoka tena, anazirai anatoka.
Funguliwa. Fungua mtoto.
Fungua mtoto. Fungua mtoto. Vunja kifungo katika jina la Yesu Kristo. Achilia maisha ya mama na mtoto wake. Chomeka na moto katika jina la Yesu.
Kuanzia leo mtoto wake asisirai na hiyo majini yame. Wewe
Magonjwa tu inanisumbua.
Inakusumbua aje baba?
Tangu nimalize high school nilianza kukojoa damu.
Kukojoa damu.
Yeah.
Na sasa unaikonjoa?
Na vile nilianza na maneno dispensaries. Dispensary, ukienda kwa dispensary wanakurefer enda district. Nikaenda district ningali na refer, yani hakuna kitu yenye inaonekana na mgonjwa ni ile ile tu mpaka saa hii.
Sababu vile nilifika district wakiniambia utaenda national, nika give up, nikasema
Na ndoto zako zinakuangaje?
Ndoto kulala ni silali. Nikitaka kulala nasikia tu masauti ni kama zinaniambia utakufa, utakufa. Watu wanalala, mi naangalia tu mpaka asubuhi.
Hey.
Alafu kukienda kufika asubuhi nafaa niamke niende kwa shule, ndio sasa ndio usingizi nakuja.
Oh, wewe sasa unajua kupitanishwa hivi, umepitana hivi. Usiku yako ni mchana, mchana yako ni usiku. Sasa Mungu akufungue. The name of Jesus. Inaamrisha hiyo damu ikome. Koma. Chomeka na moto. Chomeka na moto katika jina la Yesu. Pungua magonjwa, ondoka katika jina la Yesu. Naamrisha hiyo mashetani kuanzia leo isipate nafasi tena.
You are watching Deliverance Hour.
But Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Joseph Maundu. Huduma hii nilikuwa naisikia kwenye redio ATG. Nikakuja kwa hii kanisa mara yangu ya kwanza Jumapili yenye imepita.
Alafu ikafanyikaje?
Sikuwa na kazi. Nilikuwa nimesumbuka sana. Monday hiyo Sunday tukakuja tukaombewa hapa na Apostle. Sasa tukaambiwa, tukaombewa na tukapakwa mafuta, tukaambiwa tuamini. Sasa Monday hiyo Sunday na Monday hiyo mimi nikaamka nikaenda mahali nikapata kazi. Sasa mimi niko kazi, nafurahia sana.
Uko job?
Niko job.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Jessica.
Jessica.
Na nilikuja hapa nikiwa na ugonjwa wa blood pressure.
High blood pressure.
Ilikuwa imenisumbua miaka nyingi, ilikuwa imefikia point ya kuniletea stroke. Sasa vile uliniombea nikiwa hapa ikaisha kabisa.
Stroke ilikuwa daktari amekuambia ni nini?
Aliniambia imepita kiwango, sasa mahali imefika inaelekea kuleta stroke.
Daktari alikwambia ilikuwa karibu kuleta stroke?
Aliniambia imeenda sana kuliko, imeenda karibu mara tatu kiwango ya kawaida. Sasa vile nilikuja ukaniombea ikaisha kabisa.
Haijawahi rudi tena?
Hapana.
Iko normal. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
You are watching Deliverance Hour.
But Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see.
Hiyo ni nzuri hata kama waganga wanasikiza.
Watching Deliverance Hour.
Nipo na vitabu vingi ambazo nimeweza kuandika, ambapo unaweza ukatuma, ukaweza kunipigia simu au ukanitumia pesa zako kwenye M-Pesa kama uko mbali sana. Na wewe ambao huwezi kufika kanisani unaweza kunitumia kwenye namba hiyo iko hapo chini kwenye skrini yako. Na najua kwamba utaenda kupata vitabu vyako. Ukituma wewe uniambie tu uko wapi, nitakutumia, alafu nitakufahamisha kwamba nimekutumia kwenye gari gani. Hata kama uko ng'ambo, nimeshatuma vingi vitabu. Na kwa hivyo wewe ukisha nitumia pesa zako kwenye M-Pesa haitakuwa na tatizo, nitakutumia vitabu vyako mahali popote ulipo. Iko na kitabu ambacho kinaitwa Created to be Fruitful, kitabu kizuri sana ambacho kimesaidia watu wengi ambao wamekuwa na hali ya utasa katika maisha yao na wakaweza kuona Mungu akiwasaidia kupitia yale mafunzo na kanuni zile nimepeana pale. Kuna kingine kinaitwa My Destiny Arresters Must Die. Pia ni kitabu kizuri ambacho kimesaidia watu wengi sana ambao wamepigwa na nguvu za uchawi na kuweza kufinyiliwa na nguvu za uchawi, na nikaweza kuonyesha jinsi vile ambavyo wanaweza wakasaidika kuweza kuvunja zile ngome za uchawi. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Overcoming Marriage Destroyers, zile maroho zinaharibu ndoa, na hiyo kitabu nakiita 3 in 1. Ni kitabu ambacho kimeadvise wanarika sana kwa jinsi ya kuingia katika ndoa Na wale ambao wako kwenye ndoa vile wanaweza kuishi vizuri, na pia wale ambao wana watoto jinsi wanaweza kuwa raise watoto wao katika njia ya kiungu. Pia kuna kingine nakiita Demons Must Surrender, is also a very powerful book na kinaweza kukusaidia sana. Pia kina prayer points zingine kali sana ambao inaweza kukusaidia sana kuweza kuomba na zile prayer points. Pia kuna kitabu kingine kinaitwa Identifying and Breaking Curses of Your Bloodline. Ni kitabu ambacho kinakusaidia kuweza kuelewa kuvunja laana za ukoo zile zinafanya kazi katika maisha yako.
You are watching Deliverance Hour.
Basi ningelitaka niweze kuomba na wewe, wewe ambao uko pale nyumbani, ambao wewe ni mgonjwa, ambao uko na matatizo, ambao wewe mashetani yamekupiga, ningelitaka kuweza kuomba na wewe. Ningetaka tu unganishe imani yako pamoja na imani yangu. Najua kwamba imani yako itazaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia uwezo wako na uponyaji wako katika maisha ya msikilizaji na mtazamaji wangu ambao ametazama ujumbe wa leo. Ninaenda kutangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kama vile ameona maushuhuda kwenye runinga yake, ninaenda kutangaza hayo maushuhuda yatakuwa yake katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa hivi ninaachilia uponyaji, ninaachilia ukombozi na ninaachilia promotion yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mtazamaji wangu ubarikiwe sana, na hadi wakati mwingine kama huu tutaenda kuwasiliana, tutaenda kuonana na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Amen.
ATG, plundering hell and setting the captive.